Hey guys, mambo vipi? It's your girl Witness and welcome back to my YouTube channel. I'm so tired. Yani nimechoka, nimekuwa exhausted. But yeah, well, if you're new to this channel, welcome and don't forget to subscribe for my returning subscribers. Thank you for always coming by. And today niko natoka sasa. Ninatoka Bornholm naenda Copenhagen narudi. But I just wanted to show something. Unaona, these days kuna aina tatu za check-in. Umeona? Kuna mtu ambaye ana check in online, na hii check in online you can check in sometimes 24, 12 hours or 24 hours before flight, kabla flight yako, umeona. Alafu kuna check in, una check online kabisa, una tick na boarding pass zako unazipata online. Kwa hiyo huna haja ya kuziprint, unakuwa tu unatumia boarding pass yako ambayo ni iko digital. Alafu kuna check in ambayo ni ya physical, umeona? Physical online check in ambapo unakutaga kuna watu wanakucheck in na pia kuna machines sasa, kuna machines za kucheck in. Kwa hiyo check in yetu waga ni digital. Ukitaka kwenda kusafiri unaenda unachekiwa in na wale watu wa kucheck in na kila kitu. But utakapoenda airport mbalimbali hizi kubwa kubwa za kimataifa au hata ndogo ambazo ni ziko kwenye mataifa. Kwa mfano kama hii hapa airport ya Bornholm ni local airport but kwa sababu iko kwenye dunia ya nchi ya kwanza, kwa hiyo wana hii hapa. Kwa hiyo mimi I'm going to show you how to check in online kwa kutumia machine. Kwa kutumia machine. Nimeshawahi kuwaonyesha check in inavyofanywa kutumia physical kama usafiri. Kwa hiyo I want to show you how to use the machine check in kwa sababu kwa mfano kama hapa nimekuja, unaona check in iko pale, yale maneno ya blue, lakini hayana watu, but kuna machine hapa. Kwa hiyo I'm going to show you how to check in kwa kutumia machine. Now, I'm going to show you how to check in kutumia mashine. Kuna airport zingine haziko kama Dar es Salaam. Some international airports wako na online check-ins. Kwa mfano ukiangalia pale pale ni check-in lakini hakuna staff, umeona? Hakuna staff. Kwa mfano kama Copenhagen unaweza kukuta staff hamna, lakini kuna mashine. Na ukiangalia kwenye zile screen sometimes wanakuambia ucheck online. Yani unaweza ukaangalia flight number yako inayoenda sehemu fulani. Kwa mfano kama mimi nilikuwa natoka Copenhagen kuja huku Bornholm. Ukiangalia pale kwenye status sasa ya kwenye screen yako wanakuambia check in online. Kwa hiyo sometimes unaweza ukakutana kwenye situation kwamba kuna check online. Kwa hiyo yani wewe no, ucheck na mashine sio online. This is not checking online. This is kucheck kwenye machines. Kuna pia kucheck in online, umeona? Kuna kucheck in physically, kuna kucheck online na kuna kucheck kwenye mashine. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe namna kucheck in online ili siku nyingine sasa usije ukapata tabu. Kwa mfano, hii hapa screen yako ina hii hapa ndege inaitwa DAT, Danish Air sijui Transport. But kwa mfano kama international nyingine unakuta kuna flight zote hapo. Umeona? Kwa sababu hii ni local flight, halafu hapa ni moja tu, ni kampuni moja, kwa hiyo ndio maana umekuta hivyo. Kwa hiyo siku nyingine labda utakuta KLM, Emirates, Qatar Airways, Kenya Airways, like kuna flight nyingi. Kwa hiyo kama unaenda na KLM uta click KLM. Kama unaenda na Qatar uta click Qatar. Kama unaenda na Emirates uta click Emirates. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu ni hii hapa moja tunaenda ku click DAT, lakini process ni hizi hizi. Kwa hiyo tuta click DAT. Hapa kuna language, kuna Danish na English. Umeona? Kwa hiyo always utachagua English ambayo language unaelewa. Kwa hiyo utabonyeza. Mbona ibonyezeke? Yeah, umebonyeza English. Kwa hiyo hapa hivi kuna find your booking. Kuna booking reference, kuna boarding pass kama unayo una scan, kuna kuscan your passport. Na hii hapa ndio iko recommended booking reference. Kwa hiyo utaweka reference number ya booking yako. Kwa hiyo mara nyingi reference number ya booking waga ni zile herufi, umeona? Ngoja mimi niangalie hii ya kwangu nione. L L P no L E P O E P Y C V C V, okay. Kwa hiyo ukishamaliza kuandika reference yako namba hapo, alafu unabonyeza next. Ukiclick next una passenger. Kwa hiyo flight yangu ni hii hapa, namba Januari 29. Reference yake ni hii hapa. Itinerary ni kutoka Bornholm kwenda Copenhagen. Kwa hiyo nitabonyeza next. Haya, hii kucheck in kwa mashine hapa wanakuambia, "Are you carrying any of prohibited or restricted item shown below?"
Umeona? Kwa hiyo uta click yes au no. Kwa hiyo do you have any liquid in your hand luggage over 100? Kwa hiyo kama una liquid, umeona, over 100, utabonyeza yes. Kama no, no, me no. Does your hand baggage exceed dimension? No. Umeona? Yeah. Yeah. Hapa no. Kwa hiyo are you carrying any of prohibited item? No. Kwa hiyo unabonyeza, na hizi hapa ndio restricted item. Hakuna hivi vitu, hakuna hivi vitu, no acid, hakuna visu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo you click next. Do you need baggage? Sasa hizi ni kwenye baggage. Do you need to print bag tags? Print, kama unataka kuprint bag zile ambazo zinakuwa zimeandikwa jina unataka. Kama no, print tags for bags to be checked in. Yeah, hizi print tags ni zile majina unakuta labda jina unapoenda, hasa hasa ni kama mabegi hauingii nalo kwenye ndege, yale mabegi makubwa ambayo unaingia nayo kwenye cabin, kwenye nani kule kwenye boot. Kwa hiyo I don't need, no. Kwa hiyo hapa na print boarding pass. Okay, my boarding pass hii hapa imeshakuja operated. Jina langu ni hii, class hii, sequence, gate hawajasema, seat hawajasema, departure time ni hii hapa. Kwa hiyo nimeshamaliza nika print boarding pass. Unaona? Yeah. So yeah, I'm glad that you like this video. If you like, give it a like, comment na share. Actually my channel imesaidia watu wengi sana ambao hawajawahi kufika nchi za nje. Labda unajua kila unapotaka kusafiri na sehemu hujawahi kufika lazima wewe unaogopa, umeona? Ya, lakini ukiangalia channel yangu inakupatia ile confidence kwamba you can do it. Yani you can maneuver things around kwa sababu nimeshawahi kuonyesha airport ya Copenhagen, kama hujaona video iangalie, nimeshawahi kuonyesha airport ya Amsterdam, umeona?
Vil ansøger meddelelse efterlad en bagage eller andre personlige ejendele uden årsyn.
Ya Julius Kambarage Nyerere nimeshawahi kuionyesha. Like you can check it out guys and usipotee huko duniani.
Efterlad bagagen i fjerne muligheden.
Umeona? So bye bye and see you on the next video.
This is a security announcement.
Ciao.